Na hapa ndio tunasema mwingine anawezeshwa kufanya miujiza. Na katika miujiza hata Yesu alikuwa ameongea hata kabla hajaondoka. Ukiangalia Marko 16. Marko 16 kuanzia 17. Na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, watashika nyoka, kuvisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kunena hayo akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Hawa ni mitume wa Bwana. Na Yesu alipofufuka alinena. Lakini ukishika hiyo mstari wa 20 unasema alipoondoka sasa na wao wakaondoka wakaendelea, lakini ishara zikafanyika ni zilifuatana na wao. Where are the miracles? Where are the signs and wonders? Church of Christ. Praise the name of the Lord. Where are they? Yesu hajabadilika. Lakini many time we are all alone in the ministry. So we have not received the gifts, the supernatural gifts. Praise the name of the Lord. So wonders, miracles ni vizuri zifanyike. Unajua mitume waling'ang'ana sana, na walipoingia, ukisoma Waibrania hiyo utaenda usome nyumbani, Waibrania 2 mstari wa 4, inaonekana Mungu wale walikuwa wakiingia ndani ya wokovu ama ilionekana maishani mwao, na Mungu anasikia vizuri wakati inatendeka, maana inataka kuonyesha ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Kitu moja ya kustua hata watu wa dunia, yeah? Na ya kuwadhibitishia Mungu ako pamoja nasi ni miracle. Yeah? Miracle. Miujiza ikitendeka, it is a confirmation. It is God confirming ako pamoja nasi. Kwa hivyo ukipewa hii kipawa ni kumaanisha unatembea na Mungu. Hizi vipawa zinathibitisha sana. Hatutajitetea sana. Yeah? Na hivyo ninawaambia, na Yesu anatupatia maana sisi ni wake. Nitari mundu mutumia arugite irio ni cia ciana tu, si ndio? Ama wale wa mama waliongea baya na msiongeage hivyo. Walikuwa wanapika chakula alafu mtoto akilia anaambiwaje? Na msiongeage hivyo. Ndio unaona tari radhi thoko. Yaani unaona kama anapeleka hivi ni yao chakula. Na mimi nawaambia vipawa ni ya kanisa. Kila mtu ameokoka. Afatane na Bwana. Na mitume waling'ang'ana sana. Walikuwa wanaambia Bwana ya kwamba ni vizuri ututumie, utupatie vipawa. Wanamwambia siku ile walipigwa, twende Matendo ya Mitume 4:29, 4:29, Acts of Apostle 4:29. Ni wakati walipigwa sana na wakati wametumiwa na Mungu mahali fulani, lakini sasa wanaomba hivi. Tuko hapo 29. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukatujalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukionyesha mkono wako wa kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Nataka ushike hiyo, wanasema ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Sijui kama unaweza tusomea hiyo kairi ya mwisho mwisho.
Hiyo inasema hivyo, nimesoma
Ningĩ wĩtĩkĩre atĩ ciama iringagwo na morirũ mekagwo
wĩtĩkĩre atĩ ciama iringagwo na morirũ mekagwo na rĩtwa rĩa Jesu yaku theru.
na rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata yaku theru.
Hebu rudia.
Ningĩ.
Lakini tutafuta ile ya kweli, na ikitendeka sifa ni kwa Bwana, tunamtukuza. Unaona hapa wanasema ili tutumie jina hilo, maana vipawa ni Yesu kanisa imepewa Yesu na yeye ndiye anapeana. Na sasa ndio hapa anaombwa, na sasa kama vile alikupa wokovu, yeye anataka kuupatia na miujiza ianze kutendeka na sifa zinamrudia yeye. Hawa ni Barnabas na Saul, wamekaa Listra, panaitwa Listra, wakati wa safari ya kwanza ya kimisheni wako Listra. Lakiwa hapo Biblia inatuambia ya kwamba kwa ile muda walikaa, Mungu naye alishuhudia neno lile la neema, akawajalia ishara na miujiza kwa mikono yao. These are the people of God. Kama vile tuko watu wa Mungu, Mungu na atujalie. Bwana asifiwe. Kwa mikono yetu miujiza ikatendeke na ishara. Wacha hiyo vipawa vije, wacha tusiongee sana, lakini sasa tupate ili mambo yakatendeke. Bwana asifiwe. Watu walio na vipawa mara nyingi utakuta wakiongea, lakini utawakuta kazini, doing the work of God. Praise the name of the Lord. Kama watu wako wako mbele zako leo, nimewanenea ya kwamba unapowaokoa unataka ukae na wao na kuweka vipawa maishani mwao vya Roho Mtakatifu.